Audio Jungle.
Habari mtazamaji wa UMG Digital, karibu sana katika kipindi hiki cha kahawa au chai, kipindi mahususi kabisa katika kukuletea dondoo za magazeti tulizonazo kwa siku ya leo. Na kwa kuanza na gazeti kubwa tulilonalo ni gazeti la Uelekeo, na kufuatiwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe na gazeti lingine ni lipi?
Tuna gazeti Uhuru, tuna gazeti Mwanaspoti, tuna gazeti Mwanahabari.
Anayekuletea kipindi hiki ni Emmy Joven pamoja na Flora Bartolomeo. Na kwa kuanza kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uelekeo, habari kubwa ni Samia, Tanzania haitagawanyika, awaonya vikali wanaotaka kuligawa taifa. Samia, Tanzania haitagawanyika, awaonya vikali wanaotaka kuligawa taifa. Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa onyo kwa mtu au kikundi chochote cha watu wanaotaka kuligawa taifa kwa kisingizio chochote kile, huku akiwataka Watanzania kamwe wasikubali kugawanyika. Yote hayo amezungumza kwa siku ya jana ya tarehe 25 Julai, ambapo ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya mashujaa na kitaifa yamefanyika mkoani Dodoma. Nikwambie tu kwamba hapa katika habari picha ikimwonyesha Rais Samia akiweka silaha za jadi katika mnara ambao unafikiwa kujengwa katika mji wa serikali Mtumba. Unaionaje taarifa hii?
Taarifa hii kiukweli ni nzuri na inaleta ushawishi kwa taifa kiujumla.
Yeah. Katika habari nyingine ni ipi ambayo tuko nayo kwa siku ya leo?
Okay, habari nyingine tuliyokuwa nayo kwenye gazeti la Uelekeo, wakuu wa nchi leo kupitisha azimio la maendeleo rasilimali watu. Mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu maendeleo ya rasilimali watu unatarajiwa kupitisha azimio la Dar es Salaam leo kuhusu rasilimali watu barani Afrika.
Hii ni habari nyingine ambayo tuko nayo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uelekeo. Ni kubwa zaidi ni mkutano ambao umekuwa ukiendelea, niseme tu umeanza kwa siku ya jana hapa jijini Dar es Salaam ukiongozwa na makamu wa rais Dr.
Yeah. Ya jana.
Philip Isdor Mpango. Kubwa zaidi ni katika kuhakikisha wanazungumzia rasilimali watu, lakini pia kusimamia ama kupewa kipaumbele kwa vijana na wanawake.
No.
Yote hiyo ni katika kuhakikisha watu wanapata fursa ambazo zimekuwa zikisimamiwa na serikali zaidi.
No.
Na bado tutakuwa na mwendelezo wa taarifa hii Flora, kwa sababu ni mkutano bado unaendelea.
No. Unaendelea.
Sasa kwa siku pengine ya leo ambapo mkutano unaendelea, pengine tutapata taarifa ya kile ambacho kinaendelea kujiri kupitia kuwepo kwa mkutano huu.
Ni kweli.
Habari nyingine ambayo tuko nayo kwa siku ya leo katika kurasa wa mbele mwa gazeti hili ni serikali WB wajadili rasimu sera ya elimu. Serikali WB wajadili rasimu sera ya elimu ni kufuatia majadiliano yanayofuatia kukamilika kwa rasimu ya sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na maboresho ya mitaala ya elimu. Nikwambie tu kwamba waziri mwenye dhamana husika ambaye ni Profesa Adolf Mkenda, ambaye ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, ameingia mkataba, amefikia makubaliano niseme na World Bank. World Bank ni shirika kubwa, nikwambie tu kwamba hasa katika swala zima la kwenye sekta yake ni sekta niseme ni sekta nyeti ambayo inatizamwa kwa ukubwa sana, ukizingatia sekta ya elimu imekuwa imeambatana na vitu vingi.
Ya shirika kubwa duniani.
Sasa kama wanapoingia kwenye na makubaliano na World Bank, ina maana tutegemee mambo mazuri kuwepo katika maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Ya, ni kweli kabisa.
Habari nyingine ni ipi ambayo tuko nayo katika siku ya leo?
Habari nyingine katika gazeti hili la Uelekeo, agizo lake la timia Ngara. Wananchi wa wilaya ya Ngara mkoani Kagera wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutatua changamoto yao ya maji katika kipindi kifupi. Na habari picha hapa inaonyesha Aweso, Jumaa Aweso.
Aya, Jumaa Aweso. Huyu ni waziri wa maji ambaye ameshikilia hii dhamana kwa muda mrefu sasa na ameonekana kufanya vizuri hasa katika wizara hii ya akiwa kama anasimamia, I mean, waziri wa maji, si ndivyo?
Yes. Ya maji, wizara ya maji. Ya wizara ya maji.
Hasa tumeona ambao akizungukia miradi tofauti tofauti hasa katika mikoa mbalimbali.
Kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba anamtua mwanamke ndoo kichwani.
Yeah.
Niseme tu hiyo ni kauli ambayo amekuwa ikitumia mara kwa mara, na yote zaidi tutegemee kuona tutegemee kuona siku hadi siku kwamba anaendelea kumtoa ndoo kichwani.
Okay.
Gazeti lingine tulilonalo kwa siku ya leo katika kupitia kurasa za mbele ni gazeti la Uhuru ukweli daima, ambapo habari kubwa ni Tanzania haigawanyiki. Habari kubwa inasema Tanzania haigawanyiki. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mbele kabisa mwa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Habari nyingine tulionayo ni ipi, Flora?
Dr. Mpango ataja maeneo matatu ya kimkakati Afrika.
Dr. Mpango ataja maeneo matatu ya kimkakati Afrika. Ni yapi maeneo haya? Jipatie nakala yako ya gazeti la Uhuru ili uweze kujua undani wa taarifa hii. Habari nyingine tulionayo kwa siku ya leo ni kibano kwa wasiowasilisha michango ya waajiri ZSSF. Kibano kwa wasiowasilisha michango ya waajiriwa ZSSF. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine tulionayo,
Shongoro kutikisa jijini Dar es Salaam. Habari hiyo tunaipata kwenye ukurasa wa 5.
tuangazie katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni bei bidhaa za ujenzi za shtua, waziri akiri hali mbaya, atoa maagizo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine tulionao ni Rais Samia, tusikubali kugawanyika kwa kisingizio chochote kile. Rais Samia asema tusikubali kugawanyika kwa kisingizio chochote kile. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ambazo zimesalia kwa siku ya leo katika kurasa za mbele mwa gazeti hili ni ripoti ya haki jinai LHRC yaibuka na hoja 5 nyeti kwa serikali. LHRC yaibuka na hoja 5 nyeti kwa serikali. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe. Habari ambazo zimeweza kusalia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni dereva bajaji mbaroni madai kuua mgambo kwa kisu kikatili. Dereva bajaji mbaroni madai kwa kuua mgambo kwa kisu kwa kikatili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ambayo imeweza kusalia ni Mpango ataja mbinu kukuza rasilimali watu imara Afrika. Dr. Mpango ataja mbinu kukuza rasilimali watu imara Afrika. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kumalizia na gazeti la Mwananchi Tanzania ambalo tunapita nao katika kurasa za mbele. Habari kubwa ni Samia alia na mgawanyiko. Samia alia na mgawanyiko. Aukemea kwa mara ya tatu ndani ya miezi miwili. Wachambuzi viongozi wa dini wamtaka ashughulikie viashiria vya uvunjifu wa amani, umoja wa kitaifa, na amezindua ujenzi wa mnara wa mashujaa mrefu zaidi nchini. Kwa undani wa taarifa hii, jipatie nakala yako ya gazeti Mwananchi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine tuko nayo ni LHRC utekelezaji haki jinai uanze sasa. LHRC yataka utekelezaji haki jinai uanze sasa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ambayo tuko nayo ni mambo ya mfikia kohoni Uhuru Kenyatta. Mambo ya mfikia kohoni Uhuru Kenyatta. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari ambazo zimeweza kusalia katika ukurasa wa mbele mwa gazeti hili, mapendekezo rasilimali watu yenye tija yatajwa. Mapendekezo rasilimali watu yenye tija yatajwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Kinana kukutana na mawaziri watatu kusaka suluhu ya migogoro. Kinana kukutana na mawaziri watatu kusaka suluhu ya migogoro. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine ambayo imeweza kusalia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, wahitimu AKU waibua changamoto za kiafya. Wahitimu AKU waibua changamoto za kiafya. Habari hii unaweza kuipata katika ukurasa wa 2 pia wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Niseme tu kwa siku ya leo tunatamatisha dondoo za magazeti katika kipindi hiki cha kahawa au chai. Jina langu ni Amy Joven.